Jambo la kwanza ni waombe waheshimiwa madiwani, mkopo wa mwanzo sisi waheshimiwa tulikuwa tunausimamia kwa kiwango kikubwa sana, tuliweza kwenda mpaka pale tulipokwenda. Awamu hii kwenye mafunzo tutakayopata utaratibu wake kidogo umebadilika. Ombi langu la kwanza ni kupokea mapendekezo au mwongozo huu ambao umeletwa rasmi kwetu. La kwanza ni kuwaomba tuupokee kama waheshimiwa madiwani. Lakini la pili, naomba twendeni tukauishi. Kwenye mkopo huu, ombi langu kwenu kaka zangu na dada zangu, mimi pamoja na ninyi tuna jukumu kubwa la kutoa elimu. Tulipokuwa tukifanya misako ya watu wanaodaiwa, wakati fulani tumekuwa tukitajwa sisi, na niye mnakumbuka dada zangu na kaka zangu waheshimiwa madiwani, hata mwaka jana ule upepo ulipoingia, nyie mnajua hapa kukalika hapa. Sasa safari hii tumepewa eneo kubwa la elimu, niwaombe twendeni tukasimamie eneo letu ambao tumekabidhiwa kutoa elimu na kuhakikisha wale watu tunaowaongoza ndio hao ambao wanakwenda kupata hiyo mikopo, kusaidia kuhakiki, tusikae kimya. Mfumo umeturuhusu kwenye utolewaji wa rufaa, yani ziko rufaa kadhaa hivi, ili mtu huyu aweze kupata ule mkopo. Sasa niwaombe tuone namna gani ya kwenda kuhakikisha mimi na ninyi tunakwenda kusimamia haki. Sisi tunadili na watu. Watu ni wingi wa watu. Watu ni wingi wa watu. Na ninyi mnachaguliwa na watu. Mheshimiwa Rais ambaye tunamshukuru na kumpongeza anachaguliwa na watu. Tuzingatie wengi watu.